Mshangazi wa kwanza kutajwa ni Zulekha.
Miongoni mwa maneno ya ukosefu wa adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukosefu wa adabu kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumuita mke wa Mtume ni mshangazi.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wamekumbushwa kulinda heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa jambo hilo ni wajibu katika mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu. Kauli hiyo imetolewa na muhadhiri wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania Sheikh Twalha Ali, ambapo amesema ipo klipu inayosambaa ambayo ndani yake ina maneno ya kumvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akibainisha kuwa jambo hilo la kusikitisha, wapo Waislamu wanaocheka kuhusu klipu hiyo yenye ujumbe mbaya. Aidha, Sheikh Twalha amesema kumlinda na kumtetea Mtume ni jambo la wajibu mbele ya Waislamu kwa ushahidi wa Qur'an.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ndani ya Qur'an, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Katika hatua nyingine, Sheikh Twalha amesema kitendo cha kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jumla ya kumvunjia heshima Mtume alaihi salatu wassalam. Kutoka hapa katika msikiti wa Masjidi Qaqa jijini Tanga, langu mie jina naitwa Nasir bin Nasir. Endelea kubakia nami.
Mtume alipata kazi yake ya kwanza kafanya kwa mshangazi Mama Khadija. Yaani mtu anaona kama matusi, maanake mshangazi maanake mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na Mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Katika kutetea heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa maneno ya ukosefu wa adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukosefu wa adabu kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumuita mke wa Mtume ni mshangazi. Huu ni ukosefu wa adabu kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na watu hapo walikuwa wamekaa wanatingiza vichwa, hey, wakubali kwa sababu ni shekhe wao kasema, basi na wao wanakubali. Anatukana Mtume mbele yao, anatukana mke wa Mtume mbele yao, na wao wanakubali jambo lile. Kwa hiyo ni lazima sisi kama waumini, ujubu difai an irdhi nabii sallallahu alaihi wasallam, lazima tutetee heshima ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.